Uhali gani na karibu sana kwenye Corner Flag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imetoa taarifa ya kuifuta adhabu ya kadi nyekundu aliyoonyeshwa mchezaji wa Namungo Derrick Mkombozi katika mchezo ambao uliwakutanisha Namungo dhidi ya Simba katika dimba la Majaliwa pale Ruangwa mkoani Lindi. Mkombozi alionyeshwa kadi nyekundu mapema kipindi cha kwanza na mwamuzi na kupelekea mchezo huo Simba kupata ushindi wa magoli 3-0. Kamati inaeleza kupitia taarifa yake kwamba baada ya kujiridhisha kupitia picha mjongeo ilionyesha kwamba mchezaji huyo hakufanya tendo lolote ambalo liliashiria kwamba alifanya kosa la kupelekea yeye kuonyeshwa kadi nyekundu. Kupitia taarifa hiyo inadhihirisha kwamba mwamuzi wa mchezo huo alivurunda na kuionea klabu ya Namungo kupitia adhabu ambayo aliitoa ya kadi nyekundu, pengine hata maamuzi mengine ambayo wadau wa soka wanasema kwamba hawakuridhishwa nayo kwa kiasi kikubwa. Derrick Mkombozi kwenye kadi hiyo nyekundu aliyoipata ilikuwa kadi yake ya kwanza nyekundu katika maisha yake ya soka. Kocha wa Namungo Juma Mgunda alilalamika baada ya mchezo kumalizika akisema kwamba mpuliza filimbi alipuliza vibaya. Mgunda kauli yake pengine iliashiria kwamba aliongea kwa uchungu, ingali alipunguza lawama kwa mwamuzi kwa kuonyesha kwamba amekubaliana na maamuzi, pengine kwa kuogopa kushughulikiwa na mamlaka kutokana na kwamba kuna kanuni ambayo inawadhibiti makocha katika mchezo. Wadau wa soka walitoa lawama nyingi kuelekea kwa mwamuzi wa mchezo huo, huku nahodha wa Namungo Jacob Raymond Masawe akieleza kwamba hata wao wenyewe walishangazwa na maamuzi hayo ya mwamuzi ya kumuonyesha kadi nyekundu, huku Masawe akisema walipomuuliza mwamuzi kwamba ilikuwaje, mwamuzi aliwaambia kwamba Mkombozi alimpiga Lionel Christian Ateba, jambo ambalo hata wao liliwashangaza kwa kuwa hawakuona tendo hilo likitokea. Na hivyo taarifa ya kamati inadhihirisha kwamba Mkombozi alionewa kwa maksudi na mwamuzi huyo, pengine kwa sababu ambazo mwamuzi atakuwa anazijua yeye. Soka la Tanzania hususan kwenye ligi kuu, haswa inapofika duru la pili la kutafuta alama muhimu za kuelekea ubingwa, timu za Simba na Yanga zimekuwa zikihusishwa zaidi na kwamba waamuzi wamekuwa wakizipendelea timu hizo ili pengine zibakize matumaini hai ya kuelekea katika ubingwa wa ligi kwa msimu husika. Hili limekuwa kama ni desturi. Je, ni yapi maoni yako ambayo unafikiri kama yakifanyiwa kazi yanaweza kusababisha hali hiyo ambayo imekuwa ni kama desturi kwa sasa kwenye soka letu la Tanzania inaweza ikaepukwa na pengine kuifanya ligi kuwa yenye ushindani zaidi, kwa sababu kila mmoja atakuwa na uwezo wa kushindana akiwa na hali na nguvu, na waamuzi watachezesha kwa haki ambayo kila mmoja ataweza kuridhika nayo. Hii ni Corner Flag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa, asante na kwaheri.